Kuweka zile structures za procurement. Ati hata governor akiondoka, hata waziri akiondoka, hata naibu governor akiondoka, anaweza kupata services pale kwa hospitali.
Nikukatize kidogo tafadhali. Nikukatize kidogo naibu gavana wa kaunti ya Meru. Sijui kama mwelekezi wangu atatuletea hizo picha za moja kwa moja kama nilivyokuwa nimewafahamisha. Kombe la dimba la CHAN tayari ndio linaingia kwenye lango kuu la Standard Group, na kama mwelekezi wangu atakuletea picha moja kwa moja, ndio hilo gari ambalo linaleta kombe la dimba la CHAN ambalo linaletwa hapa Standard na kikosi cha wanamichezo wakiongozwa na Hassan Juma, akina Robinson Okenye, Daniel Kariuki, akina Eshitemi watakuwa wanachanganua mengi kuhusiana na dimba la CHAN, ambapo kwa hivi sasa kombe la dimba la CHAN linafanya ziara yake hapa Standard na litakuwa hapa kwa takriban sali moja, na waandishi wa habari wa Standard pamoja na wafanyikazi wengine pia watapata fursa ya kupigwa picha na kombe hilo la dimba la CHAN, lakini mengi ni hapo baadaye. Sasa tukisalia hapa kwenye mjadala wetu kuhusiana na katiba miaka 15 sekta ya afya, Gavana wa Murang'a amezungumzia kuhusu ufanisi na amegusia kwamba kaunti ya Murang'a imesaidika sana na kukumbatia teknolojia ya kisasa. Kwa kweli teknolojia inaendelea kupanua maeneo mengi, sio Kenya tu, bali katika mataifa mengi kote ulimwenguni. Ni kipi?
Kuna jambo ningemalizia.
Malizia kabla sijamhusisha.
Pole kwa kukatiza, lakini kuna jambo ningemalizia. Kwa ile teknolojia, kuna tofauti ya teknolojia ya kuletewa ile ambayo yenye imetoka mahali kwingine na ile teknolojia inayofaa zile majukumu za kaunti, kwa sababu ile teknolojia ile inaendana na mahitaji ya kaunti.
Ile inaendana na hitaji la lile eneo.
Chenye tumekuwa tukifanya kwa miaka 13 za ugatuzi, umepata labda tunataka ile teknolojia yetu, lakini unapata tunaenda ile style ya procurement, tunaenda pale nje tunaangalia ni teknolojia gani inayotufaa. Lakini hiyo teknolojia haijatengenezwa gatuzi lako ama zile mahitaji za kaunti hazijaangaziwa. Sisi Murang'a tuliamua yetu, badala ya kwenda kuinunua mahali pengine, tukachukua vijana kutoka university, vijana 30, tukawapea kazi, tukaambia nyinyi kama ni nyinyi wataalamu wa kisiasa na mitambo ya teknolojia ya kisiasa ya sasa, mtusaidia kutengeneza hizi teknolojia kutoka chini inayofanana na services za wananchi pale Murang'a, inayofanana na services za wananchi vile tunapeana services kama county. Na hiyo imetusaidia tena zaidi kuweza kuwa na teknolojia ambayo mpaka kwa ile dispensary iliyoko pale mashinani kabisa inaweza mpaka kupeana services za telemedicine ikiwa pale mashinani. Ati daktari, wewe huhitaji kwenda kuona daktari pale Murang'a level 5 ama pale referral hospital, unahitaji kubook appointment kama wewe ni mgonjwa wa ile tunaita chronic illness. Una book appointment, unaenda kwa ile health center yako, unapatana na daktari aliyoko kwa ile referral hospital, anakuonea kwa hiyo nini referral center yako, kwa hiyo health center ama ile dispensary ulioko nayo karibu na wewe. Na hiyo ndio njia moja yenye tutasaidia hata zile magonjwa zinazopatana na sisi ama zile zenye tunaita epidemics, unaweza kuzimonitor kwa sababu kila mtu ana feed ama anaweka ile information kwa hiyo system, inaweza kujulikana for decision making.
No, hapo swala hilo linatoa umuhimu wa teknolojia na kuwekwa kuhifadhiwa kwa data.
Yes.
Aha. Asanti sana. Sasa Linda, wewe kama naibu gavana wa kaunti ya Meru, amezungumzia kuhusu jinsi hali ilivyo katika kaunti ya Murang'a. Sijui kama Meru pia mumekumbatia teknolojia jinsi ilivyo na kuchukua data pamoja na kuhifadhi, kwa sababu kuna tofauti, kuna kuchukua na kuna kuhifadhi data.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hali ikoje kule?
Kwanza kabisa Agnes, kuna swali ambayo ulikuwa umeuliza kabla tuendelee. Niruhusu niongee maneno ya policies na regulations. Kwa nini zilibaki pale kwa serikali ambayo ni kuu?
Muhimu pia kwa serikali kuu.
Ndani ya katiba, jukumu ambalo serikali imepewa ya kupatia huduma kwa mwananchi, huduma ya afya. Ni sababu hiyo serikali kuu lazima ikuwe kipaumbele kutengeneza sheria, policies na regulations ambazo aya.
Kidogo tu, kidogo kwanza, pia nikukatize kidogo, samahani. Mtazamaji, kama unavyoona, huyo ni Victor Wanyama akiwa tayari, yeye ni balozi wa CHAN na ndio maana ameshika lile kombe la dimba ya CHAN ambalo kwa hivi sasa linaingia hapa Standard Group. Mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali, lilikuwa linaletwa hapa Standard Group, na huyo ambaye amelishika ni mchezaji wa soka kimataifa, lakini ni Mkenya, Victor Wanyama, na wanahabari wenzangu watakuwa wanajumuika nao kuanzia mwendo wa takriban kitu kama kutoka saa 5:30 hapo, ili kuzungumzia mengi kuhusiana na kombe hilo pamoja na dimba la CHAN, ikiwa Kenya ni moja ya mataifa haswa ya eneo la Afrika Mashariki ambao tuliweza kutolewa nje ya dimba baada ya kutolewa kushindwa na Madagascar kwenye robo fainali, na wanahabari wenzangu wakiwa ni Robinson Okenye, Hassan Juma, Daniel Kariuki, Eshitemi, watakuwa wanazungumza kuhusiana na dimba la CHAN pamoja na kombe hilo kuanzia mwendo wa saa 5:30 watakuwa wanazungumza mengi kuhusiana na hilo na kukuletea mengi wewe mtazamaji, ili kufahamu pia umuhimu wa hilo kombe na pamoja na ziara ambalo linafanya kwenye vyombo vya habari humu nchini pamoja na maeneo mengine. Asante sana. Sasa tunaweza pia rejelea kwa sababu yote ni yetu.
Kama tunaweza kuliguza ile kombe.
Hautaruhusiwa. Na Victor Wanyama kwa sababu yeye ni balozi ndio maana amelishika.
Unajua nitafurahia tena zaidi kuliguza.
Hautaruhusiwa. Picha utapigwa. Tuzungumze kwa hivi sasa, anayezungumza ni afisa mkuu mtendaji wa Standard Group, tumsikilize.
Asante.
As you all know, we have the exclusive rights to broadcast the EPL matches on radio, and we are doing it through Radio Maisha and of course through our other social media channels. As far as CHAN Cup goes, I want to say that personally I have a long history and a deep association with this trophy. My father-in-law, some people, you may not know it, was the president of FKF in some years back, and he passed away this month, I mean this year, but he would really have wanted to be here to see this trophy and to see this, we call it mchuano kwa Kiswahili, sio, ukitendeka hapa kwetu Kenya. So when I stand here, it's a very emotional moment for me, but it's also a great moment for the Standard Group. I thank you, Victor. I don't know whether you have one or two things to say before you go to the studio. And Bwana Mrisho, I don't know whether you have anything to say before you go into studio, but we are really happy to have this. Now, for ceremonies, I just want to hold this cup, lift it up, probably kiss it, no touching. Oh, no touching. Why? Okay. I've been told I won't touch it. I'll just look at it, okay? I may break it and I can't afford to pay for it. So thank you very much. Bwana Mutua protocol, where do we go? Okay.
Mine is just to thank you guys for inviting us, and I hope we'll have a good time.
Habari, nafurahi kuwa hapa Kenya.
Na hapa Standard. Okay, thank you.
Namba kwa heshima na taadhima nitaomba Victor Wanyama na Mrisho Ngassa mbebe kombe hili. Victor, haya, beba kombe bwana. Robi, twende nao mpaka kwa studio, sio? Okay, no problem. Yes. Sawa.
Na mtazamaji, kama unavyoona kwenye runinga yako, hilo ni kombe ambalo kwa hivyo sasa linabebwa na balozi wa dimba la CHAN Victor Wanyama, ambaye ni mchezaji wa kimataifa, lakini alikuwa mchezaji wa Harambee Stars, ni Mkenya na ni mchezaji, ni mwana wetu ambaye anatambulika kimataifa kutokana na uchezaji wake bora katika soka, akiwa pamoja na Mrisho. Yeye pia ni balozi kutoka taifa la Tanzania, wamebeba kombe la dimba ya CHAN, lakini kutokana na shime ambalo kombe hilo